Okay, wanasayansi wa chuo kikuu cha Osaka nchini Japani wamegundua dawa mpya iitwayo IU1 ambayo ina uwezo wa kupunguza ufanisi wa mifumo ya kufupisha protini. Namaanisha hii ni dawa ya kupunguza uzee, so inafupisha protini zilizoharibika mwilini, jambo linalohusishwa moja kwa moja na kupunguza kasi ya kuzeeka. Kwa kawaida miili yetu ina mfumo ya kusafisha na kuvunjavunja protini zilizoharibika, lakini kadri tunavyozeeka mfumo huu hupungua nguvu, na hapo ndipo magonjwa kama udhaifu wa misuli na mengine mengi ambayo yanapata wazee yanaanza kutokea. So katika utafiti huu mpya, watafiti waligundua kuwa IU1 huongeza ufanisi wa proteasomes pamoja na autophagy katika mwili ambayo husaidia mtu kuendelea kuzalisha protini ama kuzalisha hicho kitu ambacho kinaendelea kuvunjavunja protini zilizokufa. So watu wataendelea kuwa vijana kwa mujibu wa dawa ya IU iliyogunduliwa na wanasayansi wa chuo kikuu cha Osaka huko nchini Japan. Kama sajali ilikuja na watu wakaenda wakafanya, sasa hivi kuna sajali za kupunguza uzee, sasa hivi kuna sajali za kuongeza shape, kuna sajali za kubadilisha muonekano wako. So kuna hii dawa ya kupunguza uzee na tunafahamu kila binadamu anauogopa uzee. Tusubiri matokeo yake especially kwa dada zetu ama kwa sisi wanawake. This is Galaxi Media. Mimi ni Jojo TZ, tukutane wakati mwingine.